Pengine mzee, unazungumziaje hali ya leo kwa hapa Magomeni Kota?
Hali ya leo hapa Magomeni kwa kweli ni jambo ambalo lina furaha kwa wananchi, na wananchi wanyonge wanaona furaha juu ya kutekelezewa mahali pa kuishi. Kwa hiyo rais yuko katika utekelezaji, anaahidi na kutekeleza, na wale watumishi wote waliopo pamoja na wafanyakazi lazima tujitoe, tumsaidie rais kwa kila namna na kwa kila juhudi zifanyike za kumsaidia rais ili kutimiza malengo na ahadi anazowaahidi wananchi, na wananchi wamejaa furaha kwa hali ya sasa.
Naam. Hujatuambia jina lako mzee?
Kwa jina naitwa Alhaji Msini, mwenyekiti wa jimbo la Ubungo, Chama cha Mapinduzi, na hapa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona kwamba wana CCM tuko wengi katika kuhakikisha ilani inatekelezwa.
Naam. Asante sana. Naam. Mama, habari ya leo? Naomba jina lako na ututajie.
Nzuri.
Unajisikiaje siku ya leo?
Mi naitwa Salama Karume Goronga. Kwa hakika mimi ninasikia raha kupita kiasi. Kwa hakika ya Mwenyezi Mungu, huyu baba anastahili kupewa sifa zote na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuishi milele. Haki ya Mungu na Mtume. Ametuokoa, ametuweka mahali pazuri, na sisi tunafurahi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana, ampe maisha marefu, ampe kila kitu cha duniani. Namuomba sana Mwenyezi Mungu amjalie huyu kijana. Amina.
Amina. Babu, karibu. Nani?
Mimi naitwa Henry Stanley Ngwemba, niko kota hii tarehe 26 Aprili mwaka 55 nimeingia hizi kota mpaka hatua hii, na hatua yenyewe kama vile alikuwa anasema pale rais, tumehangaishwa sana na manispaa na kutuwekea mpango kama huu, tumeshukuru kama tunakutembea kwa magoti, kwa sababu rais aliyolifanya ni hali ya juu kabisa kwa watu wake. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu azidi kumwekea usalama wa maisha. Amina.
Inshallah. Naam, mtazamaji wa TBC.